Naam, ni wasaa yasemavyo magazeti mtazamaji, uhali gani? Karibu tena katika sehemu hii muhimu ambayo imekuwa ikikupa taarifa mbalimbali ambazo zimejitokeza kwenye magazeti kwa siku hii ya leo. Mimi naitwa Silvano Kaira na moja kwa moja tunaanza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kuu katika ukurasa wa mbele, vijiji kupata mitungi ya gesi ya ruzuku, REA yaanza utekelezaji wa bilioni 73 miradi ya nishati safi, magereza 129, kambi 22 za JKT pia kunufaika. Samia wapa ahadi 4 darasa la saba, habari ambayo inapatikana ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari inayosema tume ya kodi yashauriwa mambo saba yamo ya kupunguza VAT kwa maana ya VAT, wingi wa kodi. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili. Kasi ya kupunguza umasikini yaongezeka, dira ya taifa na mafanikio yake mwaka 2000 mpaka 2025. Kwenye upande wa michezo, Samia anaogesha ushindi Taifa Stars, lakini pia Simba yaifuata Al Ahli Tripoli kibabe, Fountain Gate Tabora United za ng'ara. Gazeti la Mwanahabari, habari kubwa, uzalishaji samaki nchini wafikia tani 472,579. Ni maneno ya Waziri Mkuu. Serikali kuendelea kuboresha bandari Dar es Salaam, habari ambayo inapatikana ukurasa wa pili. Jafo wataka flow meter ya upimaji mafuta isimamiwe kikamilifu. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4. Na habari picha inaonyesha Waziri Mkuu akiwa anateta jambo na baadhi ya wananchi. Na kwenye upande wa michezo, Rais aizawadia Serengeti Girls mamilioni. Fadlu asema tunakwenda Libya kupambana. Tabora United yaipiga Kagera Sugar bao 1-0. Katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, ahadi tano za Samia kwa wahitimu wa darasa la saba. Maajabu ya puto kutoka kibonge kilo 150 hadi kilo 99, robo ya kiuno yaondoka. Lissu asema vyombo vya dola vichunguzwe kimataifa. TLS wadau waibuka na hoja sita, habari inayoendelea katika ukurasa wa 3. Na kwenye upande wa michezo, gazeti hili la Nipashe, Morocco atoa asili ushindi wa Stars, kocha huyo ashangazwa na wepesi wachezaji wake. Rais Samia atoa neno. Yanga yajipanga kumaliza kazi ugenini. Gazeti la Uhuru lenyewe limekuja na habari inayosema Neema darasa la saba. Rais Dr. Samia awahakikishia watahiniwa kila atakayefaulu atapata nafasi ya kujiunga kidato cha kwanza. Kupitia ukurasa wake wa Instagram awatakia kila laheri wanafunzi wanaosoma wanaomaliza mitihani yao leo. Bashe asema sekta ya kilimo tegemeo kwa taifa, fursa kibao za uwekezaji na uvuvi. Kwenye upande wa michezo, Dr. Samia aipatano Taifa Stars. Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kukarabati uwanja wa Mao. Ushindi iliyopata Taifa Stars dhidi ya Guinea katika mchezo wa juzi ni habari ambayo inaendelea. Ukinunua nakala yako utapata kujua zaidi kitu gani ambacho kimeandikwa. Kwenye upande wa gazeti la Mwananchi, majanga ya Ununio ni eneo lenye mandhari tulivu, ndani yake kukiwa na matukio ya kutisha. Mwenyekiti wa mtaa ataja maiti walizookota. DC Mtambile, Kamanda Muliro wazungumzia hali ilivyo, mbinu za kudhibiti uhalifu. Habari inapatikana kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4. Chadema na ACT watoa msimamo kuibana serikali. Alama za Askofu Sendolo alivyovunja makundi KKKT. Gazeti la Mwanaspoti, Yanga yasuka kikosi kazi yarejesha mbaya wa Simba. Mdamu waanza maisha mapya. Fadlu our surprise Al Ahly. Job asema niliona miujiza uwanjani. Arteta kazi ipo. Na habari picha inaonyesha baadhi ya wachezaji wa Yanga na chini inaonyesha mchezaji wa Simba Yusuf Kagoma. Na mtazamaji, gazeti la Mwanaspoti ndilo linahitimisha sehemu ya yasemavyo magazeti kwa siku hii ya leo. Mpaka kufikia hapo sina la ziada. Mimi naitwa Silvano Kaira, asante na siku njema.